Kuboresha makazi ikiwa ni pamoja na makazi ya viongozi na ujenzi wa ofisi za serikali ni miongoni mwa malengo ya serikali ya awamu ya tano. Na katika kufanikisha azma hii, serikali imetekeleza miradi ya kujenga na kuboresha makazi ya viongozi mkoani Tanga, ikiwa ni pamoja na kuboresha nyumba ya mkuu wa wilaya Korogwe na Lushoto, ujenzi wa nyumba ya katibu tawala Lushoto na ofisi 8 za tarafa. Makala haya yanaangazia jitihada za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli katika kuboresha na kujenga makazi na ofisi za viongozi katika mkoa wa Tanga ili kuimarisha utoaji huduma kwa wananchi, pamoja na kuangalia jitihada za wakazi wa kata ya Koromije na Mondo wilayani Misungwi mkoani Mwanza katika kuboresha makazi yao. Serikali mkoani Tanga imekabidhiwa nyumba za viongozi wa wilaya ya Lushoto na Korogwe zilizofanyiwa maboresho pamoja na ofisi 8 za tarafa, zote kwa pamoja zikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 715.
Na hii yote ni juhudi kweli ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambayo imeweka dhamira kwamba watumishi wa serikali waishi kwenye nyumba zenye staha zinazoweza kubeba heshima ya serikali yetu ambayo inafanya majukumu yake vizuri ya kujenga nchi. Ukarabati huu uliofanywa ulikuwa unahusiana na makazi ya viongozi, makazi ya wakuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, makazi ya katibu tawala kule mjini Tanga, makazi ya wakuu wa wilaya Lushoto, Korogwe, Kilindi na Tanga. Haya yote ukarabati umefanyika. Ukarabati pia wa ofisi ya wakuu wa wilaya Pangani pamoja na Kilindi, maboresho yamefanywa huko. Ukarabati wa makazi ya viongozi wa wilaya ya Kilindi. Pia ukarabati wa makazi ya mkuu wa wilaya ya Handeni. Pia ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Muheza ambayo inakamilishwa karibu imemalizika labda bado 5% tu. Ujenzi wa makazi ya katibu tawala wa wilaya ya Lushoto pamoja na ujenzi wa ofisi za maafisa tarafa 24. Kwa hiyo ujenzi umefanyika kwa mkoa mzima mbalimbali kama uliotaja ya hapa ya nafikiri tumefanyika mbili za maafisa tarafa hapa kwenye ofisi mbili hapa Korogwe. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa na ilikuwa imeenda sehemu nyingi.
Miradi hii imetekelezwa na Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Mabughai kilichoko wilayani Lushoto mkoani Tanga.
Kimekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa majengo ya serikali kupitia mfumo wa Force Account. Miongoni mwa kazi tulizozifanya ni ukarabati wa nyumba ya kuishi mkuu wa wilaya ya Lushoto, ujenzi wa nyumba ya katibu tawala wilaya ya Lushoto na ujenzi wa ofisi ya tarafa Lushoto na ukarabati wa nyumba ya mkuu wa wilaya Korogwe. Mradi wa ujenzi wa ukarabati wa nyumba ya mkuu wa wilaya wa Lushoto ulianza mwezi Juni mwaka 2019 na ulikamilika mwezi Novemba mwaka 2019. Mpaka mradi unakamilika uligharimu milioni 62,500,000. Pia kuna mradi wa ujenzi wa nyumba ya makazi ya katibu tawala mkoa wa katibu tawala wilaya. Mradi huu ulianza pia mwezi Juni mwaka 2019 na ulikamilika mwezi Novemba mwaka 2019. Na mradi huu ulivyokamilika tulimkabidhi mtumiaji mwezi Novemba na umegharimu milioni 231. Mradi wa mwisho kwa wilaya ya Lushoto ni ujenzi wa ofisi ya tarafa ya Lushoto. Huu ulianza mwezi Machi mwaka 2019 na ulikamilika mwezi Juni 2020.
Akikabidhi nyumba hizi, Dr. John Jingu amesema uwepo wa makazi na ofisi bora ni chachu kwa viongozi wa mkoa huu kufanya kazi kwa bidii.
Leo kwetu ni siku ya furaha, na ni siku ya furaha kubwa kwa sababu mbili kubwa. Moja, tumeweza kuishi ile kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tukiamua tunaweza, kwamba sisi ndani ya nchi na ndani ya serikali tunao uwezo mkubwa sana wa kutekeleza mambo yetu.
Tunazo taasisi zetu nyingi zina majukumu mbalimbali. Majukumu hayo ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Tukitimiza wajibu wetu kama tulivyotimiza hapa, basi tutakuwa tunasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Chuo chetu cha maendeleo ya jamii na ufundi Mabughai ni chuo cha umma. Kwa kina jukumu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais kwa taasisi zote za umma kuhakikisha kwamba zinachangia ipasavyo katika kuchagiza maendeleo, lakini kutatua changamoto zilizopo katika jamii. Sasa wao kama mafundi, kama engineer, hapa wametimiza wajibu wao. Nashukuru ulisema mkuu wetu wa wilaya hapa, kama ingekuwa tofauti, kama nyumba hii ingekuwa tofauti, na bahati nzuri mmeshahamia, ingekuwa tofauti, hali ingekuwa tofauti. Hali ingekuwa tofauti kwa kweli. Maana si mnajua awamu hii tunaenda mwendo wa kuwajibishana, uwajibikaji tu. Ni uwajibikaji tu. Lakini tunashukuru kote, kuanzia Lushoto tumetembelea nyumba za viongozi mbalimbali wilayani, kwenye tarafa, miradi ambayo mlitukabidhi mkatuamini, tumeitekeleza vizuri, na ndio maana leo tumeweza kukabidhiana huko Lushoto na hapa tutakabidhiana. Tumetembea kote hapa pamoja, tumeridhika, lakini kikubwa zaidi watumiaji wameridhika kwamba kazi tuliyopewa ni kwa kweli inakidhi viwango.
Wakuu wa wilaya za Lushoto na Korogwe baada ya kukabidhiwa nyumba na ofisi hizo, wanasema hatua hii inaongeza morali katika kuwatumikia wananchi.
Nyumba hii ni kielelezo cha matokeo chanya yaliyofanyika chini ya serikali yetu hii ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli. Mradi huu umetekelezwa na serikali, tena umetekelezwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Ni jambo la kupongeza. Tumeona katika kipindi hichi cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ukarabati mkubwa sana umefanyika, sio tu nyumba hii katika wilaya ya Korogwe. Ofisi za maafisa tarafa zimejengwa, lakini ni Mabughai hawa hawa wanajenga pia nyumba ya afisa tarafa Bungu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mmefanya kazi kubwa na nzuri. Mimi kwa nyumba hii nimeridhika na kila kitu ambacho kimefanyika hapa nimeridhika nacho. Nyumba inapendeza, hata watu wengine wakipita nje wanaweza kafikiri labda ni hoteli. Kwa hiyo Magufuli oye! Mabughai oye! Maendeleo ya jamii oye! Lakini pia nimshukuru sana katibu tawala wa mkoa kwa kusimamia vizuri sana ukarabati wa nyumba hii. Naamini miradi na mingine ambayo tutapata katika wilaya ya Korogwe, pia ofisi yangu kwa kushirikiana na katibu tawala wa mkoa tutahakikisha kwamba inaendelea kuwa na ubora huu huu.
Nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ana upendo kwa kila kundi. Alishaanza na wananchi kwa kuandalia maeneo mbalimbali kwa ajili ya huduma za jamii, lakini sasa anaendelea na viongozi kuandalia makazi mazuri ya viongozi. Ukifika kwenye makazi ya mkuu wa wilaya, kwa kweli ni eneo moja mzuri sana, linapendeza, linavutia. Kama atakuwa nisifanyi kazi vizuri kwa sababu ya makazi, kwa kweli nitakuwa simtendei haki. Kwa hiyo imekuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu mimi. Kutokana na makazi yale, lazima nifanye kazi yenye tija. Hali kadhalika katibu wangu, na yeye kwa kweli asiniambie kwamba nimechelewa kufika kazini, nimelala vibaya, sitakubaliana na yeye kabisa, kwa sababu ni makazi mazuri mno, yanapendeza. Hata ofisi za makatibu tarafa nazo ni nzuri, zinapendeza.
Makala hii inaelekea mkoani Mwanza katika wilaya ya Misungwi, kata ya Koromije na Mondo, ambako serikali kupitia Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii imehamasisha wananchi kujiunga katika vikundi na kuwezeshana kujengeana nyumba.
Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua kuwa makazi bora ni moja ya hitaji la msingi na muhimu kwa mwanadamu. Katika kufikia azma hiyo, Serikali imekuja na kampeni ya kitaifa ya kuamsha hari kwa kuwahamasisha kujitolea katika kujiletea maendeleo kwa kujenga nyumba bora za gharama nafuu zinazotumia teknolojia rahisi. Na kauli mbiu ya kampeni hii ni piga kazi, boresha makazi. Chimbuko la kampeni ya piga kazi, boresha makazi ni matokeo ya sera ya maendeleo ya jamii ya mwaka 1996 ibara ya 17 inayotekelezwa nchi nzima chini ya uratibu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Aidha, ilani ya uchaguzi ya chama tawala ya mwaka 2015 mpaka 2020 ibara ya 4 pia imesisitiza na kutoa kipaumbele kwa jamii kuhamasishwa kuboresha makazi yao kwa kujenga nyumba bora za gharama nafuu zinazotumia teknolojia rahisi. Nyumba bora ni ile iliyojengwa kwa mpangilio mzuri na kutumia vifaa vya ujenzi vyenye ubora, yenye madirisha yanayopitisha mwanga na hewa ya kutosha, iliyoezekwa vizuri na yenye choo bora. Umuhimu wa kuwa na nyumba bora unapaswa kuwa ni ajenda ya kila familia.
Wakazi wa kata hizi mbili wanaeleza hali ilivyokuwa kabla ya kuboresha makazi yao.
Wakati bado hatujajiunga na kikundi, tulikuwa na maisha kwa kweli ambayo yalikuwa ya chini sana. Tulikuwa tunalala kwenye nyumba pamoja na mbuzi, kuku humo humo watoto. Lakini nyumba zetu pia zilikuwa sio za kudumu. Zilikuwa zinaharibika kila mara mnatengeneza tengeneza. Hivyo basi tulivyoamua kujiunga na kikundi, tuliona umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, tukawa nguvu moja. Tukawa na miradi miwili ya kulima na mazingira. Wakati bado hatujaanza huu uamuzi wa kujengeana nyumba, mazingira kwa kweli yalikuwa mabaya na machafu kwa wastani. Tulikuwa yani tuko nyuma sana. Mvua ikinyesha usiku, mnaamua kukusanya watoto. Kiwezekana mnatafuta na ngozi ya ng'ombe, mnaweka juu. Hapo ndio mnakuwa mnajisitiri. Baada ya mvua sasa kukatika, ndio watoto yani mnakaa nao sasa. Walipokuwa wamelala patakuwa pameloana. Hivyo mnakaa yani mnahangaika kwa kweli. Sasa hivi maisha tunaona tumeyaboresha sana. Tunalala kwenye magodoro safi, vitanda safi. Tunaendelea na maisha. Na wahimiza wakina mama wenzangu wajiunge na kikundi. Kwa kweli watakuwa wanasikia tu kwamba maisha bora yanatoka wapi. Sisi kikundi kama kikundi tunapata mikopo, tunaendeleza kujenga nyumba. Lakini wao kama ni mmoja tu hawawezi kupewa mikopo. Hiyo fursa sisi tunaipata. Alafu semina mbalimbali tunazipata kwa sababu ya kikundi. Wao hawawezi kwenda semina kwa sababu uko peke yako nyumbani, hujui hili na hili. Kwa hiyo ataishi kwa maisha duni hayo hayo, atazidi kuteseka na nyumba za kizamani.
Sababu ya kufanikiwa kujenga hii nyumba ni sababu ya kikundi, kujiunga kwenye kikundi, tukajihamasisha tujengeane nyumba bora, tukapata mikopo kutoka serikali. Halafu baada ya kujiunga kwenye kikundi tukapata fursa ya kwenda kujiunga kwenye nyumba bora, tukaanza kufyatua tofali za kuchoma. Tulipojua tukaja huku tukaanza kufyatua tofali, tunazichoma, tunajengeana. Nilipokuwa nakaa kwenye nyumba ile ya awali, ilikuwa nyumba ya nyasi, yaani ikija mvua nyumba inavuja, watoto nawafunika labda mamifukofuko ili kusudi wasilowane au manyasi nyasi, watoto yanaleta vumbi, wanapata homa mara kwa mara. Serikali ya sasa naiambia hivi, naiomba napata mikopo ya kurudisha, kuwa tunarudisha ndani ya mwaka mmoja tunamaliza mkopo. Lakini sasa naomba sasa hivi tuwe tunapata mkopo ndani ya miaka 3 tunarudisha kidogo kidogo tunamaliza deni.
Nyumba bora za kulala sisi na mume wangu na watoto wetu. Kale za zamani tulilala nyumba hii ya majani. Sasa tunafurahi, tunalala nyumba nzuri bora.
Tunafurahi mno. Nimupe mume wangu naye aongee. Karibu baba.
Mgeni rasmi karibu kwangu hapa.
Serikali imetupa kutuboreshea mikopo, ilikuwa ni mikopo mizuri. Tunashukuru sana kwa halmashauri ya wilaya kutuunganisha ili kujua kwamba sisi tunapata mkopo vizuri na kurudisha vizuri na mpaka kikundi hakidaiwi. Tunaomba serikali, rais wa sasa aliyekuwepo ana umuhimu mkubwa sana. Tunataka atuboreshe vikundi vyote vijijini ili tupate elimu nzuri ya kupata ujenzi wa nyumba zilizo bora. Tunashukuru sana kwa rais. Kama angekuwa rais mwingine tusingekuwa mafanikio makubwa. Tunashukuru sana kwa Rais John Pombe Magufuli.
Kabla hatujajipanga tulikuwa na maisha mabaya sana hapo kipindi cha nyuma. Baada ya pale tukaona tujitahidi ili tujikwamue na umasikini. Sasa hivi maisha yetu yanaendelea vizuri, tumejenga, tunajitahidi kujenga, japokuwa bado hatujaboresha sana, lakini sasa hivi tuna maisha bora angalau, lakini tunatamani tupige hatua kutoka pale tulipo, tuendelee kusonga mbele. Tuna majumba mazuri ya kutosha sasa hivi.
Ni kwa namna gani uwepo wa vikundi hivi umesaidia kuamsha ari ya wakazi wa kata ya Koromije na Mondo?
Wananchi wamekuwa na hali kubwa sana kwa maana ya kutoka katika mazingira yale ya kizamani, kwa maana nyumba zile tulizokuwa tukiamini zamani, kwa maana ni nyumba ambazo si nyumba za kudumu. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme kwamba Koromije imekuja juu sana, na hivi vikundi vimechangia mchango mkubwa sana kwa maana ya kuwatoa katika mazingira yale ya kizamani. Nyumba zao zimeboreka sana, kwa maana tukiangalia kipindi cha nyuma kulikuwa na nyumba nyingi sana za tembe, nyumba za udongo kwa maana hiyo. Kwa maana nikisema nyumba za udongo nadhani inaeleweka, yaani ni nyumba ambazo sio imara. Sasa kwa sasa hivi wananchi wameenda zaidi nyumba za bati, wanachangiana michango kwa maana ya simenti, mabati. Kwa hivyo vikundi vimeleta hali kubwa sana, lakini pia vikundi hivi hapo awali vilikuwa vichache sana. Kwa sasa hivi vikundi vimekuwa vingi na wananchi wameona kwamba kumbe kuna umuhimu mkubwa sana. Lakini hatuishii tu kwenye ujenzi wa nyumba bora, lakini pia na sisi tunawahamasisha wana vikundi kwa maana ya kwamba wanatakiwa wawe na umoja, pia wanatakiwa wawe na mshikamano pia, na ndo maana ya kikundi pia mawazo kama mawazo, kwa sababu kikundi huwa kinaanzia kwenye mawazo, kwamba lazima kuwe na viongozi wenye mawazo yaliyochanya, na ndo maana wamefikia mafanikio pale walipofikia. Kwa hiyo vikundi vya Koromije wako vizuri, wamejiandaa vizuri na wanaendelea vizuri, nyumba zao ziko vizuri, kwa maana platform kwa ujumla ya vikundi iko vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba tuko vizuri na sisi tuko bega kwa bega kuhamasisha wana vikundi na wananchi wengine waendelee kutengeneza vikundi, kwa maana hata wameweza kupata mikopo kwa urahisi sana. Mikopo hii imekuwa ikiwasaidia, kwa maana mkopo ni kama mtaji. Sasa imekuwa ni ngumu kuaminiwa pengine na benki kwa mtu mmoja mmoja ukitofautisha na mtumishi, lakini wakiwa kwenye kikundi, hata serikali tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano imekuja na kasi kubwa sana katika kuwezesha vikundi hivi, na ndio maana tunaona nyumba nyingi zilizo bora zimekuwa ni nyingi na vikundi vimekuwa ni vingi. Tukisema vikundi vya vijana, vikundi vya wakina mama, lakini pia vikundi vingine vya maendeleo.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu anafika katika kata hizi mbili ili kushuhudia maboresho haya pamoja na kuzungumza na wananchi katika kampeni ya kuhamasisha jamii kupiga kazi kuboresha makazi.
Vikundi kokote walipo, basi wavitumie vikundi hivyo vizuri, vinaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yao. Lakini kikubwa ni kwamba kuna msemo wa Kiswahili, umoja ni nguvu. Pale ambapo tunaona kwamba uwezo wetu mmoja mmoja hautoshi, basi tujiunge kwenye vikundi, tujiunge kwenye vikundi, tunaunganisha nguvu zetu Lakini pia inakuwa ni rahisi kwa serikali na wadau wengine kuunganisha nguvu zetu. Kote tulikopita tumeona ile dhana ya uwezeshaji wanawake inafanya kazi. Wanawake wamekuwa ni chachu ya maendeleo. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kwamba hata pale ambapo wanawake ndio wamekuwa wajenzi wa nyumba, ndio wamekuwa watu ambao wanachangia maendeleo ya nyumba kuliko baba, haijaleta mtikisiko kwenye familia. Mshikamano kwenye familia umeongezeka. Maana wakati mwingine kina baba wanaogopa, wanasema sasa huyu mama mambo yake yakiwa mazuri sitakuwa shida. Hapa Misungwi tumeona hilo halipo. Uhalisia ni kwamba inaongeza mshikamano wa familia na ustawi na maendeleo ya familia. Nadhani kijiji ni hichi hichi. Nimeambia imetumia tu shilingi milioni 7. Milioni 7 sehemu zingine hata kwa kiwanja haitoshi. Lakini imewezekana. Kwa nini imewezekana? Kwa sababu pia nadhani wametumia nguvu zao, wanatumia rasilimali walizonazo. Kwa hilo linawezekana nchi nzima. Mnajua wote kwa juhudi kubwa ambayo serikali yetu imefanya kwa uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, sasa hivi tuko uchumi wa kati, tumeingia uchumi wa kati. Sasa ndugu zangu, haiwezekani tukawa uchumi wa kati huku nyumba zetu bado tunachangia na mijusi kule, bado zinakaa kama watu ambao wako mwishoni kabisa kwenye masuala ya maendeleo. Kwa lazima tuboreshe makazi ili tuendane na kiwango tulicho nacho. Kwa hiyo naomba nitoe pia rai kwa viongozi wetu wa mikoa, viongozi wetu wa wilaya, wasanii wetu, asasi za kiraia na wadau mbalimbali waweze kuitendea kazi kampeni hii, waweze kuichukua na waweze kuhamasisha wananchi katika maeneo mbalimbali waweze kujengea makazi bora.
Tumekwenda Misungwi tarafa 4, kata 27, vijiji 114, vitongoji 724, tukitumia mbinu bunifu na asili. Zimetumika ngoma kama mnavyofanya, ngonjera, maigizo, midahalo, makongamano mashuleni, makanisani, na tumeweza kutoa elimu na stadi ambazo zimesaidia kwa kiwango kikubwa. Tulikuwa na changamoto wakati wa mavuno, Misungwi inavamiwa na nzige. Sasa nzige hawa sio wadudu, nzige hawa ni wanawake wanaotoka mijini wakati wa mavuno. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukashangaa wanaume wenzangu kwamba tulikuwa hata kufunuliwa paja unahonga junia mbili za mpunga. Kwa hiyo ilibidi tushughulike kubadilisha mindset za watu kwamba unafunuliwaje paja huku nyumbani unalalia godoro la nyasi, unafunuliwaje paja wakati unalalia nyumba ya nyasi. Kwa hiyo tuliweza kuhusanisha pia mitazamo, mienendo isiyofaa kwa ujasiri mkubwa sana. Niwashukuru mkurugenzi mtendaji na watendaji, nzige kwa wilaya ya Misungwi zimetokomezwa na hatimaye tunaona nyumba zinavyojengwa.
Tulipoona tatizo hili lipo, tukaanza kuunda vikundi, na kwa kutumia ile 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri tulitoa 4%, na kuna vikundi hapa vya Koromije tumetoa si chini ya milioni 30 kwa ajili ya kuboresha makazi ya kina mama. Lakini kama sio hivyo, akina mama wamekuwa ndio mstari wa mbele kuhakikisha kwamba makazi yao yanaboreshwa. Wanasema tupa nyasi weka bati, tupa nyasi weka bati. Wanasema nyasi ni za kula mifugo, hususan ng'ombe.
Hadi hapa makala hii nafikia tamati. Kwa heri hadi wakati mwingine. Piga kazi, boresha makazi.
Ewe Mtanzania, piga kazi, boresha makazi. Ewe Mtanzania, piga kazi, boresha makazi. Mbona.
Inawezekana kwa kila Mtanzania kuishi kwenye nyumba bora yenye gharama nafuu, hitaji la msingi sana kwa kila mwanadamu kuishi kwenye nyumba bora yenye gharama nafuu. Kwa nini wengine tuishi kwenye nyumba za udongo? Kwa nini wengine tuishi kwenye nyumba za nyasi? Tukijenga nyumba bora kwa kutumia teknolojia ya kisasa, mazingira tutatunza, yatakuwa salama. Nyumba bora ni nyumba zilizojengwa kwa tofali, ziwe za kuchoma au za saruji, zote shwari. Nyumba bora ni nyumba zilizoezekwa vizuri.